Simba Sport Club wanatakiwa kujipanga kwelikweli, kwani kwa hivi sasa timu zote zimefanya usajili mkubwa. Hivyo basi kocha anatakiwa kujua nini cha kufanya hasa pale anapokuwa katika viwanja vya mikoani. Hapo jana tumeshuhudia mtanange ambapo Simba wakipata ushindi mnono wa mabao 4-0 dhidi ya Tembo FC, huku sajili zao kubwa mbili zote zikiwa zimeonyesha matumaini katika mchezo huo. Michael Kouablan, mwamba huyu kutokea kule Zanzibar, mwenye uraia wa Ivory Coast, jana aliweza kutoa asisti na kumfanya Jose Miquissone kutupia kambani bao la kwanza, huku sabu ya Jobe ikizaa matunda baada ya mwenyewe kuingia kambani. Wachezaji hawa wana nini cha kufanya zaidi ni kuonyesha ushirikiano mkubwa kwa wao na wachezaji wenzao, huku mashabiki wakizidi kuwa na imani juu ya wachezaji hao, kwani wamekuwa na mwanzo mzuri katika klabu hiyo. Mmoja ameanza kwa kutoa asisti na mwingine kufunga bao. Simba kwa hivi sasa ina wakati mzuri, kwani imesajili sajili ambazo ni imara na sajili zilizofanya vizuri huko alikotoka. Hivyo basi ni kwa namna gani Simba wanaweza kuwatumia wachezaji hao, hicho ndo kitu pekee ambacho kimebaki. Bila shaka tunatambua pengo la beki wao maili na si mwingine ni Inonga Baka Varane, mwamba ambaye yupo na timu yake ya taifa ya DRC Congo kule Ivory Coast katika mashindano ya AFCON. Bila shaka Baka ni muhimili pale Simba. Hivyo jana tumeangalia aina ya beki zilivyokuwa zikitikiswa na tukaangalia mabadiliko ya Shomari Kapombe akicheza namba yake ya asili ya zamani kama sentafu mkabaji, huku beki ya kulia akicheza Israel Patrick Mwenda. Kitu kingine ni uwepo wa Shabalala the captain. Mwamba huyu akutaka kabisa mapumziko baada ya kutua tu na Taifa Stars, moja kwa moja alipitilia kambini na hapo jana tukashuhudia kumwona uwanjani. Wachezaji kama hawa ndio wale tunaowaita wafia timu. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.